Kama mnavyonifahamu, mimi naitwa Mzee wa Kitonga. Najua hujui. Sasa nataka nikujuze kama kawaida yangu. Mzee wa kukujuza mistori mistori mitamu mitamu hivi. Eti kati ya Mungu na pesa. Sasa hiyo kazi mimi sitaki nikusimulie, jionee mwenyewe.
Yaani wewe asubuhi unayumba, jioni unayumba, una hata muda maalum wa kukaa ukatungamana ukaongea na mke wako. Ukiamka asubuhi unayumba hivi una jamani.
Hebu ongea basi.
Subiri nikuulize swali. Mungu na pesa bora nini?
Yaani katika wanawake ambao wasiokuwa na akili namba moja duniani wewe wa kwanza. Hivi hujui kama pesa ndio yenye thamani duniani hapa?
Mungu hana thamani kwako eh?
Wewe acha ujinga bwana. Yaani kwanza usanitiua kwanza na sikuachie la kula wege.
Mume wangu acha masiala. Mimi nakuuliza kitu cha msingi kabisa. Yaani unamkufuru Mungu kwa ajili ya hizo pombe zako.
Oa, sikia mwambie, hebu naomba niache. Kwanza ushanitibua kwanza. Yaani ushanitibua, subiri niondoke zangu.
Kwa hiyo mume wangu niachie hela chakula.
Hela kula nini? Wewe umesema nini pesa thamani na nini? Subiri bwana nifike kilabuni, mimi nakunywa pombe alafu wewe huku unashiba. Bwege wewe.
Yaani wewe unywe mimi ndo nashiba.
Toka bwana.
Mali.
Bwana inabidi ukale baa. Yaani akinywa wewe kama kawaida na wewe unashiba wapi na wapi. Zama hizo zilishapitwa zamani sana. Sasa kwa jeuri yako utalala njaa. Bwege, ndio ujue kama kuna watu na viatu. Mlevi sio mtu kabisa. Pombe ukinywa mchana na jua kali,